Mtazamaji wa KTV TZ Online, tupo katika kisiwa hiki cha Pemba na hapa ni katika jimbo la Gando ambapo mbunge wa jimbo hili Salim Musa Omar amefika hapa kwa ajili ya kutoa vigari pamoja na baiskeli kwa watu maalum au watu wenye uhitaji maalum au mahitaji maalum ambao ni walemavu wa viungo. Na vigari hivi ni vya aina mbalimbali ambapo kuna vigari ambavyo vinatumia umeme kwa maana vina chaji, lakini pia kuna baiskeli ambazo zinatumia nguvu ya watu kuweza kusukuma au mwenyewe kuweza kujisukuma kwa kutumia nguvu zako. Hizi ni baiskeli au vigari ambavyo amevitoa ikiwa ni awamu ya tatu ya utoaji wa baiskeli hizi kwa watu wenye mahitaji maalum, ambapo ikumbukwe aliweza kufanya hivi kwa watu wawili kwa mara ya kwanza, lakini pia akaja kwa kundi la watu kwa mara ya pili, na hii ni mara ya tatu anakuja kugawa kwa wananchi wake baiskeli hizi, lakini pia vigari hivi ambavyo vinakwenda kuwasaidia katika shughuli zao za kila siku au shughuli zao mbalimbali wao kama wananchi. Lakini pia kuna wengine ni wanafunzi hapa, zinakwenda kuwasaidia kwa ajili ya kwenda skuli, lakini pia kuna wengine wanafanya shughuli zao za kila siku kutokana ni watu wazima, itawasaidia kwenda katika pilika zao au shughuli zao za kila siku.
Yaani inakupeleka unakotaka. Kwa hiyo asante. Hii katalogi yako na hii spana yako na hii chaja yako. Namna ya kukiendesha, unabonyeza hapa ndio unawasha. Ukishawasha unaacha hizi zinajaa. Yaani chaji yako kadri inavyopungua ndio inapungua chaji. Ikiwa juu chaji. Ukitaka kwenda spidi sana unaweka hii. Ukitaka kupunguza spidi hiyo. Yaani hizi ndio gia. Hapo itaongezeka ongezeka. Sasa hii ndio ya kukupeleka mbele, hii ya kukurejesha nyuma, hii ya kupinda hivi, hii ya kuzunguka. Hapa ni hii tu jinsi unavyoichezesha ndio inakupeleka.
Ni Salim Musa Omar, mbunge wa jimbo hili la Gando, ndiye ambaye ametekeleza swala hili, ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa ahadi zake alizozitoa kwa wananchi kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi ambaye anamwacha nyuma katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo.
Nimezingatia sana shida yao kwa sababu wao wengine wanaenda mashule, lakini kuna masafa ambao wanashindwa kuenda kwa ajili ya kujitafutia riziki. Kuna wengine ni wakulima mboga mboga, kuna wengine wanasoma, kuna wengine wafanya mafundi welding hapa, lakini unamkuta kwa sababu tu ni mlemavu anakuwa anashindwa kufanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo nikasema moja kati ya ahadi ambayo niliiweka ndani wakati nagombania jimbo hili kwa kama mbunge wa jimbo la Gando ni kwamba nilisema kwamba walemavu wote nitawafikia katika kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine, na si tu vigari, hata mitaji katika zile shughuli zao ambazo wanafanya. Lakini mambo mengine tunaenda chini kwa chini. Kwa hiyo leo hii ni awamu ya tatu, yani phase 3 ya ugawaji wa hivi baskeli na vigari. Na gari hizi za aina tatu, kuna zile za umeme kwa wale ambao kujua wako fiti na hawahangaiki hangaiki mikono yao, ambao wanaweza wakatembea wenyewe wao na kufika mahali wanakotaka, yani kwa njia ya chaji. Lakini kuna vile vingine vya kusukumwa ambao ni wale ambao hawajiwezi, lakini kuna vya kusukumwa ambao pia vina choo chake hapo hapo, mtu anaweza kwenda haja hapo hapo, kwa wale wenzetu ambao ndio hivyo tena. Kwa hiyo nimesema kwamba nataka nihakikishe inshallah mpaka katikati ya mwakani kila mlemavu nimemfikia. Inshallah karibuni tu hivi nami kama mbunge nitaanza kutembelea farasi ndani ya jimbo langu kwa ajili ya kuweza kufikia baadhi ya viunga na kuweza kuona baadhi ya changamoto. Ukiliona ile jimbo langu la Gando ni kubwa na ni refu, lakini mapori ni mengi. Kwa hiyo na shida nyingine za visima huko ambapo tunatoa water supply ya kuja katika vijiji, inatakikana kwenda kuangaliwa, gari haifiki, lakini pia na mimi natakiwa niweze kufika, na kama unavyojua mahangaiko ni mengi, nikisema naenda kwa mguu nikirudi nishachoka, nitashindwa kuweza kufika mahali pengine. Kwa hiyo farasi wawili, mmoja atakuwa wa katibu wangu, mmoja wa kwangu, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafika maeneo yanahusika kuweza kufikiwa na mbunge. Lakini si tu kwenye masuala ya visima, lakini pia mashamba, tuna ufugaji wa samaki, lakini tunafanya ufugaji wa kuku wa kienyeji na kuku wa kizungu maporini huko, vijana tunawawezesha. Kwa hiyo farasi yule ananifikisha, lakini sasa siwezi kuendesha farasi mpaka nihakikishe ndani ya jimbo langu walemavu wote wana vigari.
Na hawa ni wananchi au watu ambao wamepatiwa baiskeli hizi, lakini pia vigari hivi ambavyo Vinakwenda kuwasaidia katika shughuli yao, na hapa wanaelezea namna ambavyo wamepokea baiskeli hizo na vigari hivyo na namna ambavyo inakwenda kuwasaidia katika shughuli zao za kila siku.
Itanisaidia mwanangu kwa kuendea kama skuli, popote anapotaka atakwenda. Lakini asante sana kwa kunipa kigari hichi, maana amefikia muda miaka 17 hajapata msaada wowote. Na sheha wetu anaoripoti anamwandika kila sehemu, anaandikwa, lakini hajapata msaada wowote. Kwa hiyo asante sana kwa kuniletea mbunge kigari hichi.
Nashukuru sana kwa mchango huu mkubwa ambao kwa alikuwa na hamu nao ni upate. Kwa hiyo siku hii ya leo namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia nimeupata mchango huu wa Mheshimiwa mbunge wetu wa Gando, ikiwemo Kizimbani, Finya na kwengineko, Mheshimiwa Salum Musa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri maishani mwake, amfanyie pesi sadaka zake antakabalia Rabi, amjalie hatima njema. Mimi nilikuwa nipo tu, sina shughuli yote ambayo kuwa nashughulika nayo, ila sasa hivi mind yangu ina connect moja kwa moja kuweza kubuni kitu gani ambacho kwa naweza nikafanya kuniwezesha katika maisha yangu ili kupitia chombo hichi. Kwa hiyo elimu yangu inalenga huko.
Kwanza nitoe shukrani zangu zote za dhati kutokana na msaada tulioupata kwa mheshimiwa wetu kupitia upande wake na tulichokiona kwa upande wake. Mimi niseme kwamba kwanza haijawahi kutokea, shanifahamu eh? Haijawahi kutokea kwa walemavu, yani kupitia utaratibu wa mtu kama huyu, yani kuweza kufanya hivi awe kwa kiongozi sisemi, manake hata kiongozi au wengineo, basi yeye ana mfano mkubwa sana mpaka kufikia sasa hivi.
Urahisi kutoka hapo ni kwa sababu ile kigari kinapata kumsaidia, anapata kutembea tembea mwenyewe, anafurahi. Maana kule nyumbani tu wanapata huzuni, na kwa wenzao wanaona wanatembea, yeye anahangaika, kwa siku nyingine huwa analia, anataka aende akatembee. Kwa hivyo tunashukuru sana kupata hiyo kigari, na jambo jingine tunaloomba watusaidie kama tutatoa misaada mingine, maana wale ndio walemavu hawana kitu chochote. Pampers tu kila siku tatu tunazowavisha 3,600 yake yule, na ndo hali zetu ni tushakuwa wazee tena na wagonjwa, hatuna mimi misaada. Kwa hivyo ikitokezea misaada tusaidiwe ili na wao wapate nafuu.
Kama unavyoona, kina uwezo wa kwenda kulia, lakini pia kina uwezo wa kwenda kushoto na kina uwezo wa kwenda mbele, bila kusahau kina uwezo wa kurudi nyuma kwa yule ambaye ana uhitaji maalum. Kwa hiyo itakwenda kuwasaidia watu mbalimbali ambao wanapatikana katika jimbo hili, watu wenye uhitaji maalum.